Nini hii tuna nini hii sasa wanapozu nini, sijui wamekwenda wapi, mimi nawasikiliza. Marehemu Boke Mnanga, kwa maana yeye alikuwa askari, alikuwa askari, yeye akajifanya yuko upande wa askari. Alafu sasa katika kuangalia hivi tunatizamana na mzee na uso kwa uso, kwa maana ndiye aliyekuja kuwachukua marehemu mzee na uso kwa uso. Alafu wote tunajifanya kama nini hii, hatuelewani. Sasa najaribu kumtafuta sasa nione kama nimuulize wale wako wapi. Sasa nikaenda kwa nani, kwa marehemu Sofia. Sofia vipi? Anasema na mimi nini? Hata niyaseme watu na Watanzania nao wasikie. Mimi walikuja kumchukua hapa upesi upesi wakaenda. Oh, Sasa ana nini? Walikuja nini? Huko nimekusha peleka watoto wangu huko, nimekwenda niwaficha huko. Sasa wanamkuta Sofia amekaa kwenye ngazi.
Sofia Kawawa
Amekaa kwenye ngazi. Wewe mngoni wewe, kama yuko wapi? Anasema shenzi nyinyi. Washenzi nyinyi. Nyinyi ndio niulize mume wangu mmempeleka wapi alafu mnanikuja. Anasema kwenda huko nyinyi wapumbavu. Wakaenda wakamtafuta huko juu, sio wakamkosa, wakaondoka. Na mimi nimesimama na ushungi wangu, ushungi wangu. Sasa nasema lakini tumekwenda Ikulu. Nilikuwa najiona ni mtu mzima, nimekomaa. Sasa yale mengine yale nilikuwa naona ya kawaida tu.
Almaarufu kwa jina la Mzee Ruksa, na ndiye aliyechukua kijiti kutoka kwa baba wa taifa. Ni miongoni mwa viongozi wa juu wanaojulikana kwa kupenda kufanya mazoezi ya kutembea, na hilo analitekeleza hadi sasa akiwa na umri wa miaka 98. Ikija kwenye kuzungumza lugha adhimu ya Kiswahili, wala usiseme, ndio utatamani umsikilize kutwa kucha. Wakati akiwa madarakani, dunia ilikuwa inapitia mabadiliko makubwa. Hivyo aliruhusu mageuzi makubwa kiuchumi, kisiasa na kijamii, ambayo ndiyo yakampa jina la Mzee Ruksa. Baadhi ni pamoja na kurejesha mfumo wa vingi pamoja na kuruhusu uchumi huria. Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipewa hadhari na Mwalimu Nyerere kuwa hawa watu wanaotaka uraisi, Mungu awape, uraisi si mzuri kama watu wanavyodhani. Basi naam, kuingiza tu mguu, mtikisiko aliopata mwanzoni hata.
Mojawapo ya kazi zangu ilikuwa kuwadhibiti au niseme kufahamiana nao wale watu waliozuka ghafula wakataka tuwe na nini, serikali tatu. Serikali tatu ikasema hapa, serikali tatu ikasema wapi Dodoma, ikawa shindo la kikundi cha watu si wadogo, wanataka serikali tatu. Hilo lilinisitua na lilinipa tabu na lilinyima usingizi kwa siku fulani. Sikupenda mie, jana nimekuja hapa, leo nataka serikali tatu. Nilikuwa nadhiri ya hili, nikifika nifanye hayo. Na vile vile mimi ni mkuu wa chama cha CCM na nimechaguliwa katika nafasi hii. Sikuwa tena nifike hapa nianze kufanya yangu, nifanye yale ambayo CCM wanayataka na mimi ninayapenda.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, Kanali Mashauri ndiyo amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa mpambe wa rais.
Mpambe huyo hadi sasa anaendelea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan.